Kupitia 0759188888 ni namba ambayo unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi. Mimi naitwa Bishop Jilangila, niko na mtu mmoja na wivu kinoma.
Mjomba. Mimi nina wivu tena?
Fadina si ataongea ukweli kama una wivu au una?
Au kwa sababu sijasoma message ya Mwanaisha?
Si siku zote usomaji message.
Mm.
Tuko na mgeni, of course tumepata bahati ya kuwa na Ndutu mmoja. Ndutu mmoja.
Mkali sana.
Bwana, karibu sana kwenye Mitikisiko.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Siku yako inaendaje?
Siku yangu inaenda tu ni mapambano.
Inaenda ni mapambano.
Mapambano, tunapumua basi, tunakula ugali, tunashiba. Mungu anasaidia.
Hivi na wewe una wivu?
Wapi sasa?
Kama wa Zainab.
Kwenye mahusiano. Au unaongelea hivi kwa nini mjomba?
Wivu kama wa Zainab.
Ah, yeye amenielewa.
Mhm.
Hamna, Mungu akupi vyote, anipe kuchekesha na anipe na wivu.
Kwa hiyo wivu hauna.
Yeah, wivu sina, ila nikiona kama nachitiwa nachukia.
Ukiona kama unachitiwa. Sawa. Hivi ex wako wanakupigia simu?
Ex wangu.
Au hauna ex?
Hivi kuna mtu ambaye ana ex? Yeah, tunapiga story.
Mnapiga story?
Yeah.
Akwambiaje amemisi nini kwako?
Hamna. Kwa sababu nafikiri tunaheshimiana sana.
Unajua wengine ma ex wao wanakuwa ni washikaji.
Yeah, na sisi ndo tulivyo hivyo, ni rafiki kwa sababu hatukuachana ile kwa ugomvi, toka nenda sijui nini na nini.
Mm.
Tuliachana tu in peace way kwa sababu kuna situations zilitokea akawa mbali, mimi nipo mbali, afu ni binadamu. Unaweza usivumilie miaka miwili mitatu.
Mm. Long distance.
Yeah, hivyo.
Kwa hiyo mahusiano ya mbali huwezi kabisa.
Ni ngumu, yani unajua mahusiano ya mbali ni mazuri kama future yenu inakuja kukutana sehemu.
Mm.
Like wewe upo Dar, mwingine yupo labda Belgium. Alafu yani yule anakuambia mimi siwezi kuja Dar. Na wewe ukijiangalia kupata passport ni mtihani, huwezi kwenda Belgium. Mna date nini sasa?
Mm.
Mna
Sasa mlikutana wapi?
Kumbe ulipata mzungu.
Kwa hiyo hapo unapotezeana muda.
Ehe.
So yani ni mfano nimetolea. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na mahusiano hapo kwamba kusema nina mpenzi ambaye hamjui mtakutana lini.
Aha.
Sometimes two situations zinatokea, so mnabaki washikaji, mnaamua tu kukubaliana kwamba we kama mpata mtu fresh na mimi na mtu hivyo. Kwa hiyo hamwezi mkachukiana.
Unajua alichokiongea kuna kitu nimekipata. Nafikiri kwamba mahusiano yenu mlikutana mtandaoni, sio?
Sijasema nimedate na mzungu.
Ah, yaani inawezekana akawa ni mbongo.
Kwa sababu gani haiwezekani ukawa na mahusiano afu huna uhakika kwamba mtu utakutana naye?
No, vitu vinatokeaga. Let's say hapa mpo, si ndio tunafanya kazi pamoja hapa Zainabu nini.
Mhm.
Kuna mmoja anaweza kapata shavu, chochote kinatokea, umeenda BBC.
Mhm.
Umeona? Si BBC
Nikajua anaweza kapata shavu akawa na Ndutu.
Ah, mjomba, mjomba.
Nazungumzia Zai na nani.
No, inatokea hata labda umekuwa na mimi tumemove tukasema tukafanye kazi huko mbele.
Ehe.
Sasa kuna mtu labda alikuwa Tanzania na yeye future yake ya kwenda mbele haipo.
Mhm.
Sio vita. Tulikutana, Waislamu wanasema mmeona kwa amani, ikibidi achaneni kwa amani.
Kwa amani.
Basi tu hivyo, mradi magomvi yasiwepo.
Kwa sababu gani ambayo iliwaachanisha?
Distance.
Ah, umbali. Yaani umbali tu.
Umbali, umbali.
Umbali tu.
Eti Zai, wanasemaga wanaume ambao wako Dar ndio wanakuwaga wanajifanyaga wako busy.
Be.
Yaani kama una mahusiano na mtu ambaye yuko mkoani labda Dodoma.
Mhm.
Yaani jamaa ni wao wanasemaga wako Dar. Mimi nataka sasa Ndutu atuambie kama ni kweli. Inawezekana hiyo ilikuwa sababu kila siku uko busy, eh?
Yeah, ni kweli.
Wanaume ambao wako Dar kwenye mahusiano ndio wanasemaga wako busy.
Waliotoka mkoani.
Wakija Dar.
Waliotoka mkoani. Unajua kuna sehemu nilikuta huo msemo unasema kwamba kwenye mahusiano kama uko na mtu wa mkoani, hakikisha wewe ndio upo Dar.
Yeah, lakini unajua issue ni nini?
Mm. Kwa usiwe mkoa.
Sometimes sisi ambao tunatoka labda mkoa tukija Dar, tupo watu wa aina mbili.
Mhm.
Kuna mtu anakuja anasema mimi naenda kustruggle, tumetoka kwenye maisha magumu. So anapofika Dar anakuta maisha Dar pia ni magumu, yanahitaji nguvu nyingi, akili nyingi na muda wa kutosha kupambana ili kufikia pale unapofika.
Mm.
Sasa yule aliyebaki mkoa haelewi. Yeye anataka kwa kuwa mpo mbali muda wote muwe mna chat ili ku build ile relationship yenu. Wakati huo sasa wewe upo busy unapambana, una hustle, unarudi nyumbani labda usiku, hujala, hujafanya nini, alafu mtu anakuletea habari za baby. Sasa kuna wakati anakuta kichwa kina vitu vingi, unamjibu vibaya, naona mademu wengine. Unaona, kwa hiyo hivyo wengine ndio hivyo, da kuna vishawishi jamani.
Mm.
Kwa msikilizaji ambaye hakufahamu wala kujui, Ndutu ni nani na anafanya kazi gani?
Ndutu ni kijana ambaye kidogo yeye aliamini kwenye uchekeshaji. Ya hivyo kwa mimi nachekesha watu wacheke ndo nile.
Basi tunapambana hivyo, Mungu anasaidia ya.
Safari yako ya uchekeshaji ilianzia wapi?
Safari yangu ya uchekeshaji nafikiri ina awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ile kufanya tu fujo darasani. Hiyo ndo awamu ya kwanza ambapo kimsingi mimi nilikuwa sielewi kama nafanya ndo nachekesha.
Mm.
Kwa hiyo hivyo kufanya fanya fujo darasani, kupenda watu wacheke. Baadaye nilipofika kuna shule nimesoma O level inaitwa St James Kigoma Sekondari. Ile shule ndo sasa ikanifanya mimi nikajitambua kuwa mchekeshaji kwa support kutoka kwa walimu pamoja na wanafunzi, kwa sababu palikuwa na talent show
Na kipindi hiko ilikuwa ni mwaka gani?
2016 ndo
Okay.
Mhm.
nimeanza sasa, yani ile serious baada ya walimu kuniambia, mwalimu Joel Lumela pale, mwalimu Fadhili ndo ananiambia kwamba wewe jitahidi usome ufike Dar, huku hamna atakaye kuona. Kwa hiyo wale ndo wakaanza kunipa mwanga, kumbe naweza nikafanya hichi kitu nikaingiza hela au nikafanya kitu fulani ikawa hivi ikawa hivi, afu ikawa unyama.
Mm.
So from there nikaanza kupambana kupambana. Nilikuwa mimi sio mtu wa kusoma, nakumbuka kusoma mimi nimesoma mwezi mmoja karibia naingia kwenye NECTA form 4. Nimesoma nikajitahidi nikaenda advanced Nyarubanda High School. Kufika kule nikawa MC, kule ndo nikaanza kujifunza sasa stand up comedy. Kwa sababu by that time nilikuwa naangalia comedy za Kenya, Uganda huko wanavyofanya wakina Churchill Show. So nikawa nafanya pale shule nikiwa MC, kuna watu kutoka Dar ndo wakaanza kuniambia, da kuna cheka tu. Da si ndo wanafanya hivyo kina Jolmaster kina nani. Kasa kumbe hapa kuna namna inatakiwa nifike Dar kwa namna yoyote ile. So from there ndo nikaanza kupambana sasa nifike Dar ili nifanye nini? Nifanye comedy zangu.
Kwa mara kwanza unakuja Dar ilikuwaje?
Mara kwanza nimekuja Dar, kwanza nikujaga staki. Yaani nakuja Dar napapenda, ila kilichonileta Dar mimi nilikuwa naenda JKT. Sasa unajua hapo nini, nilikuwa sitaki kwenda JKT, mama ameng'ang'ania nenda nenda, mbona kuna watoto sio rafiki zangu wameenda, ni wanawake wameenda wamerudi nini.
Mm.
Kwa ikabidi nije hadi Dar nini. Ikabidi niende JKT. Mara ya pili ndo nakuja sasa chuo, ile ndo nilikuwa na vibe.
Aha.
Naingia sasa Dar mtanikoma.
Ni wasanii gani watatu ambao wanafanya comedy wa hapa Tanzania ambao umekuwa ukiwatazama, labda kuna vitu ambavyo unajifunza kutoka kwao?
Wanaofanya comedy in general
Wanaofanya comedy eh.
Mm.
ambao najifunza kutoka kwao.
Mhm.
Wa kwanza kabisa ambaye nafikiri huyu ndo kidogo na maana yake na clip ya kwanza nilifanya na muiga yeye alikuwa ni Stan Bakora. Yaani ndo clip ya kwanza na shoot hivi kwa simu, mimi nimeshoot nasema ngoja ni shoot kama Stan Bakora anavyofanya, hata sauti ukiplay ile clip utaiona, yani ina kila kitu.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo yeye alichangia kwa kiwango kikubwa mimi kuanza kufanya sasa hizi comedy za kwenye social media. Lakini kwa sasa hivi sana nafikiri watu wengi wanafanya vizuri, najifunza vitu vingi kutoka kwa mtu tofauti tofauti.
Mm.
Wakati nipo advance ile ndo naanza kujifunza stand up comedy, nilikuwa namfuatilia sana nani Jolmaster, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wananiambia kuna mwanafunzi mwenzako, tulikuwa darasa moja, mimi nipo form 5 na yeye form 5.
Ah.
Kwa hiyo kwamba kuna mwanafunzi yeye yupo Makongo, mimi nipo Kigoma huko ndani ndani, inanipa moyo, kumbe hata inafanyika hivi.
Ah, mlikuwa shule moja. Aha.
Kwa wakawa wananiambia ni wewe ukiweza. Kuna watu walikotaka kunichangia niache shule nije na mimi nicheke. Umeona? Kwa
Yaani wakuchangia wache, yani wache shule.
Yeah.
nipo advance.
Eh.
Wana kama vipi tukuchangie nauli uende da, sina ndugu sina nini. Sasa wana wakaniambia kule mwanangu unaweza ukafika afu hustling ikawa ya muda mrefu ukashindwa kusurvive ukarudi afu umepoteza shule nini, vitu kama hivyo.
Mm.
So hivyo nafikiri wengine wakina Haleluya, Coymzungu wanafanya poa sana. Umeona ya. Ni watu najivunia.
Tanzania sasa hivi kuna wachekeshaji wengi sana. Ushirikiano wenu katika kazi zenu ukoje?
Hasa ushirikiano inategemeana. Tunashirikiana vizuri baina ya mtu na mtu. Kwanza inatakiwa ukaribu na chemistry ambayo mpo nayo.
Mhm.
So tunashirikiana japokuwa bado kuna makundi madogo madogo, hao wanafanya na hawa, wanafanya na hawa, wanafanya na hawa, ila ukihitaji kazi ambayo labda mimi nikihitaji kazi ambayo inamhitaji Ndalo, nikimcheki kama timetable inaruhusu tunafanya.
Ulishawahi labda kumcheki mmoja ya mchekeshaji wa hapa Tanzania akakupa ushirikiano ama la?
Wengi.
Ushirikiano ulikuwaje?
Yaani.
Yani like sasa ushirikiano ni kazi. Yani mimi ukiona nimefanya kazi na mtu ujue tumeshafanya ushirikiano.
Eh? Ehe.
Aha.
Labda Mr. Mwanya, Mr. Maswala, Mr. Black tumefanya kazi. Ndalo kuna wakati tulitaka kufanya kazi timetable zikapishana. Watu kibao wengi, na wengine tunafanya kazi hazionekani, tunafanya kazi ambazo zinaishia kuwa nyuma ya kamera. Yani like Koi anafanya kitu fulani ameniita, da mdogo wangu sina mtu wa kunishoot, au mdogo wangu njoo kuna kitu fulani nataka nifanye, ila njoo nipe na wewe mawazo. Kwa mnafika hichi hapa tufanye hivi tufanye hivi, inakuwa hivyo. Kwa hiyo ila tunashirikiana.
Sijui kama kuna mtu ana tatizo na
Mi ningependa kuuliza swali moja, nitamani sana nikikuona nikuulize.
ndio.
Ili Ndutu ni jina lako kabisa au ni la kutafutia riziki?
Hey.
Ndutu mmoja.
Maana nasikia kwenye nikifuatiliaga video zako za TikTok naonaga muda mwingine inatumika kama mudi. Sasa napata ukakasi.
Ukakasi.
Ndutu ni jina langu la kutafutia maisha. Yaani hivyo, japokuwa ni jina pia ambalo nilipewa pewa huko utotoni nini.
Aha.
Kwa hiyo nikasema kwa kuwa nilipewa utotoni pia naweza nikalitumia kama sehemu ya kutafutia maisha na mambo yaka work fresh. Lakini pia Mudi ni jina ambalo nimelitoa kwenye content. Unajua unaweza kujipa jina afu mashabiki wakasema hamna bana.
Wana majina yao.
Kwa Mudi ni jina ambalo limetoka baada ya kufanya zile content za Mudi, nipo da nafanya hivi, Mudi, kuna moja mbili tatu. Sasa kuna mwingine ananiona ajui mimi naitwa Ndutu. Kwa hiyo Watanzania ndo wana hiyo itikadi. Ndio maana hata Hussein alikuwa na jina lake zuri wakamuongezea Hussein Machozi.
Aha.
Unaona yani hivi kwa hiyo nikikuta Mudi, Mudi sasa ukakataa unaitikia tu fresh safi safi hivi.
Ni komenti gani mbaya ambayo uliwahi kukutana kwenye posti zako ambayo mpaka hii, yani ukiitazama ile comment kwa namna moja au nyingine inakuumiza na inakukata? Comment mbaya.
Mimi ni mtu ambaye nachukulia sana vitu positive. Lakini mimi nafikiri comment kuna mwanzoni zile unakutana na comment ni wewe hujui kuchekesha kabisa yani.
Eh.
Unaona yani huyu mtu vipi? Yani mimi nimeenda nimeshoot nimepambana sijui una mind nini hivyo. Lakini baada ya kukua unaona ni vitu vya kawaida, sio kila mtu ataelewa content unayoifanya. Kitu ambacho mimi kilishawahi kuniumiza nikachukia ni mtu alini DM.
Ehe.
Kuna mtu aliye kuni DM afu akawa ameniambia tu kitu kizuri.
Alafu.
Sasa sijui ikawaje, mimi nina utaratibu wa kuwa najibu DM ya kila mtu. Yaani mimi siangalii yule ana followers wangapi, ana followers amepost. Mimi akinijibu akini DM hata mambo, tajibu poa. Sasa atakavyoendelea yeye ndo akiboronga huko sijibu. Ila tukienda fresh tunajibu. Sasa kuna mtu aliye kunitumia DM nzuri tena ilikuwa nafikiri ni idea. Sasa mimi nikawa busy sana hicho kipindi nilikuwa na trend na content zile za tafuta hela. Nikachelewa kuijibu almost kama siku mbili. Nikakuta ameandika, yani unajua vile yani ni mtu ukisoma unaona mtu ameandika yani ana feeling, analalamika, madogo mmekuwa mjibu yani Yani nikakaa nikasoma, nikakaa kwenye position yake.
Ana jazba.
Nikamwomba msamaha, lakini hivyo tukawa fresh mpaka sasa hivi ni mwanangu. Naumiaga sana nikikuta mtu sijamjibu DM yake afu akanilalamikia. Hicho tu, kwa sababu ni vitu ambavyo na uwezo wa kufanya.
Hivi
Alafu nitaka niulize kingine ambacho nacho nilikuwa najiuliza muda mrefu, lakini nahisi leo nitapata majibu. Hivi yule mtoto ambaye unakuwa naye ni wako au ni mtoto wa ndugu yako?
Na kwa hiyo mimi ni mjomba. Mjomba ni mama.
Aha, anko.
So technically yule ni mwanangu.
Aha.
Yeah. Sema ni mtu ambaye tunafanana akili.
Oh.
Yani he's so talented.
Ah.
Yani kuna vitu anavifanya mpaka mwenyewe unasema mimi ningeanza hivi nikapata mtu hivi sasa ningekuwa nipo mbali.
Mpaka
So hivyo
kuna nilikuwa najiuliza mtoto ni ameambiwa afanye hiki au ni mwenyewe tu, kumbe ni talent mwenyewe amepewa.
ni talent alionao na the way ambavyo namdirect, kwa sababu mimi nimesomea hizo issue za directing pia yo.
Aha.
Kwa hiyo nafanya hivyo, natumia muda na mdirect labda afanye kitu fulani. Kuna vitu vingine sasa ni automatic ni yeye. Yaani labda mimi nataka nifanye kitu fulani inatokea hivi na post tu ile hivi inakuwa nzuri.
Kila kazi na changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako na unatatua vipi?
Changamoto ya kwanza ni kutokueleweka na kueleweka. Kwa sababu kuna wakati unaweza kufanya aina fulani ya content afu kila mmoja akaipokea kivyake. Umeona, kutokana na culture sehemu ameyokulia au itikadi za kidini, kisiasa, lakini pia level yake ya elimu. Umeona, kwa hiyo yeye mwenyewe anavyoichukulia afu comment anazokuja kukupa nini, hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu unaweza kufanya kitu, let's say unalenga, yani wewe idea yako labda unasema mimi nataka nielimishe kuhusiana kitu fulani kwa njia hii. Lakini mtu akaja kakielezea mpaka mwenyewe ukasema, "Hii, mbona sikuwaza hivi?" Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza.
Aha.
Changamoto ya pili ni kutokuaminika. Yaani sio mimi tu, comedian wengi hichi kitu tunakipitia. Nafikiri mpaka pale ambapo watu wanakuja kuona, anafanya, anaingiza kiasi hiki cha hela, anaendesha maisha yake, anafanya nini, ana gari, ndo kidogo anaanza kukuamini.
Lakini tofauti na hapo, hapa chini chini kila unachofanya unaonekana huyu naye anajifanya anapenda sifa, huyu anafanya hivi.
Anapoteza muda.
Kwa hata kwenye mahusiano tena unaweza kaenda kumtongoza mtu asikuelewe, yani jamani ni hatari.
Mbali na kazi hiyo ambayo unaifanya, je, kuna kazi nyingine ambayo unajishughulisha nayo watu hawaijui mbali na uchekeshaji?
Nilikuwa sasa hivi 100% nafanya tu hii kuchekesha, lakini mimi ni director, ni producer, ni script writer, ni gaffer, na nimeshiriki kwenye kutengeneza movie nyingi na zingine ni kubwa na zimechukua tuzo ndani na nje ya nchi.
Oh. Oh.
Yeah,
Hongera sana.
Hongera sana.
asante sana.
Ujue nitaka niulize lakini mpaka ulipoongea hivyo nishapata jibu. Nitaka nimuulize kwamba alisema kwamba alikuja Dar kusoma. Je, ulimaliza? Lakini nishapata jibu. Itakuwa ushamaliza, sio?
Nimemaliza mwaka huu UDSM.
Ah, UDSM. Kwa hiyo jo tunalo.
Nilikuwa bwana
Ngoja mimi ni mchallenge kidogo. Ulishawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Mhm.
Na ilikuwaje?
yeah, nishawahi kuumizwa.
Kashawahi.
Kwa nini?
Uliumizwa kwa namna gani?
Kuumizwa kwenye mapenzi bana.
Ehe.
Naweza nikalia hapa.
Ah.
Mimi nakumbuka nishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo ya mtu ambaye yeye hakuamini kama mimi nipo kwenye mahusiano naye. Yaani wewe unajua kuna ile umeweka kila kitu kwa mtu, afu yani kuna mtu kama vile mchekeshaji, watu watanionaje nini? Kwa hiyo unajikuta unatumia nguvu kubwa sana kumwaminisha huyo mtu, afu na lazima utoe kama muda wako utafanya nini, afu mwisho wa siku unakuja kugundua hana time na wewe.
Mm.
Sasa ni kitu ambacho kiliniumiza sana hivyo.
Hivi
Ulishawahi labda kutegwa na shemeji yako?
Hey.
shemeji alishawahi kutega?
Shemeji.
Zinatokeaga.
Inatokea?
Sema sometimes sasa mimi ni comedian alafu
Ah.
Alikutega kwa njia gani? Maana njia za kutega watu ziko nyingi.
pale unaongea kitu afu unaonekana msando mtego gani huko.
Ah, nitaka kuuliza kwamba unaamini kwamba mapenzi ni pesa?
Mapenzi sio pesa.
Mhm.
Ila ni nini?
Yani mapenzi ni maisha kwa mimi ninavyoamini na ninavyochukulia. Mapenzi ni maisha ambayo vijana wengi huwa wanayachezea, baadaye wanakuja wanajutia. Na maisha ni nafasi ambayo tunakuwa tumepewa tuishi kwa kipindi fulani hapa duniani. So mapenzi, yani si nielezeje, yani maisha huwezi ukayanunua. Sawa, na mapenzi ndo yalivyo. Pesa unaweza ukanunua kitu chochote ulichonacho, ila mapenzi ni kitu ambacho kinatoka rohoni. Kwa mimi nikiwa na pesa hapa, huyo nikamshawishi kwa pesa zangu akanikubali, sio kwamba nimemnunua au nimefanya anipende, ila nitakuwa nimenunua zile huduma atakazonipa, ukaribu, kunitumia message mara kwa mara na chochote ambacho kinapatikana kwenye mapenzi, ila upendo wake.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza kuwa
Miaka 5 baadaye unajiona wapi?
miaka mitano baadaye, miaka mitano baadaye nitajiona mtanita hapa, nitajiona hapa Times FM na mtakuwa mnaniuliza
Mhm. Yaani mafanikio yako.
umeyapata pataje yani?
Mhm.
Hebu wa motivate na vijana wengine huko. Ya, kwa sababu mi ni comedian, lakini mi nasema mi ndo comedian tofauti na comedian wengine wote hapa Tanzania.
Ehe.
Kwa sababu gani? Mimi ni comedian ambaye nina vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Mhm.
Nina skills, nina experience, lakini nina professionalism kwenye kitu ninachokifanya.
Okay.
Mimi nimesoma film and television art. Kwa najua how to create a content.
Mm.
Na content gani inatakiwa iende kwa muda gani.
Mm.
Umeona? Nje ya vile vitu ambavyo wanavyo wenzangu. Na najua kufanya marketing na yo, ni Mungu tu atupe maisha na nguvu. Lakini baada ya miaka mitano ni nyie ambao kwanza mitano mingi.
Mhm.
Tutaitana tu hapa afu nitawakumbusha. Mnakumbuka eh?
Tutakumbuka.
Yeah.
Mimi nataka utuambie, umewahi kuibiwa simu Kariakoo?
Kariakoo? Hapana. Mimi sijawahi kuibiwa simu kabisa.
Mshikaji wako?
Mmoja. Kariakoo. Hapana. Hivi mnajua wanaoibiwa vitu da mara nyingi sio wale watu wanaokuja. Yaani ile ya kuibiwa hivi pap pap.
Eh.
Wanaoibiwa ni wenyeji au ukishafika ukajifanya mwenyeji. Yaani kosa da ni wewe kujifanya mwenyeji.
Mm.
Sisi ni ngumu sana mimi kutoka Kariakoo nikaenda kwanza na smartphone nikiwa mgeni. Kwa sababu najua Kariakoo kuna wezi. Mimi wakati nimefika Dar mara ya kwanza nilikuwa naenda Kariakoo, naacha kila kitu nyumbani.
Eh.
Nasema naenda kununua jinzi la 20,000, nabeba 20,000 na 500 500 mbili za nauli. Napanda daladala na jelo ya kwenda, nanunua jinzi narudi.
Ila wenyeji ndo wale, anataka aonekane yupo Dar, afanye nini hivyo.
Je, kuna nini? Kuuziwa sabuni.
Sijawahi. Kwa sababu mimi naamini biashara yoyote
Mjomba umenikumbusha mbali.
Unaamini biashara?
biashara, yani sijui mimi wezi wataniibia kwa staili gani, kwa sababu mimi wakati nakuwa mimi nimekulia Uswahilini. Japokuwa ni mikoani, mimi ni Uswahilini, na hizi harakati za wizi wizi mdogo mdogo nyingi nimeshiriki. Yaani anza kuchezesha karata tatu, sijui kuuzia watu sabuni, sijui mara sijui kuuziana madini.
Ah.
Hizi mambo yani ni kitu ambacho mimi kuniibia ni kazi, kwa sababu mimi nimekuwa na mablaza zangu ambao ndo walikuwa wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo najua hizi za kuchezesha, sijui kuna yale ya ukiweka huku kwenye nyekundu umekula, ukiweka kijani na huku kijani umeliwa, kugeuza vina, I know. Kwa mimi ndio maana sehemu yote nikikuta kuna mchezo unahusisha pesa, naamini hakuna mtu ambaye anaanzisha mchezo wa pesa ili wewe ushinde.
Mhm.
Alafu alikuwa amekupa shilingi 20,000.
Yeah, mimi ndo nilimpa 20,000.
Yaani wewe ndio ulimpa shilingi 20,000.
Yeye ndo alinipa, yeah.
Alafu baada ya hapo kugundua, yaani ukakosea vipi sasa ukampa simu badala ya ile sabuni. Alafu ulipokuja kugundua ukaanza kumrudishia tena ile shilingi 20,000.
Sasa ndo hivyo nilivyokuambia, content ninazotengeneza mimi, lengo la kwanza waga naanza ni kuelimisha. Yaani mtu ajifunze kitu. Hizi bado tunaendelea kushoot. Lakini ni content ambazo zinahusu kuonesha namna gani watu huwa wanaibiwa. Sasa nazifanyaje zichekeshe? Ndo hapo nakuonesha process nzima, lakini mwishoni najiweka mimi kwenye kukosea. Ili mradi isiwe sasa kama nakufundisha ufurahi. Ndio maana hivyo ndivyo anavyoibaga.
Mm.
Yaani hivyo kwamba nakuonesha simu original, ukishaipenda mimi nitakwambia bei, wewe utasema hauna, nitairudisha kwenye bahasha utaona, nitaweka mfukoni, nitajifanya nimekubali ile hela, afu nitatoa bahasha nyingine ambayo ndo nimeweka sabuni nikupe. Kwa kuwa wewe unakumbuka niliweka simu kwenye bahasha, hautajaji. Na si umetoa hela ndogo, simu ya bei kubwa, wewe unachowaza ni kuchukua ile simu haraka uondoke eneo la tukio, jamaa sije kabadili mawazo. Hapo utakubali. Umeona? Kwa hiyo ndicho nilichokifanya mimi. So ukiangalia clip kuanzia mwanzo, simu kwanza hiyo ambayo nimeenda kubadilishana ni simu ambayo nimeenda kuazima kwa mshikaji wangu, kwa sababu nikiamini kwamba nitabadilishana nitapata hela na simu nitairudisha.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nimeenda nimekutana na huyo jamaa ambaye ndo alitaka kununua simu, Rahul Patel, ambaye ndo huyo hapa mwanangu nimekuja naye. Ehe. Nimekutana naye pale kwenye kubadilisha zile bahasha. Badala ya kurudisha ya simu nichukue ya sabuni ndo nimpe. Nikajikuta nimerudisha ya simu afu nikaichukua ya simu ile ile ndio nikampa. Kwa namrudishia 20,000 yake. Kwa nini? Nataka nirudishie hiyo simu, nimrudishie yule jamaa aliyeniazima. Ehe. Kwa hiyo scenario ndio ilikuwa kama hivyo.
Sawa bwana, sisi tumefly, umekuja tumepiga story hapa. Kwa hiyo Mungu akitupa nafasi tena siku zinazokuja, of course umesema utakuja utukumbushe baadhi ya vitu.
Mm.
Mjomba, kabla hatujamaliza maliza, kitu gani ambacho ulitamani sisi sana sisi tukuulize?
Labda tumesahau.
Kitu gani ambacho ulitamani sisi tukuulize, yani ambacho hatujakuuliza ni kitu gani?
Unatumia kinywaji gani?
Na mimi nina swali langu kabla hiyo ya kinywaji. Mimi nina swali langu. Anabidi atuambie yupo single au ashachukuliwa?
Kashakuelewa ukishamaliza.
Fadina kakuelewa?
Ehe.
Kakuelewa Fadina?
Nitakupa namba, nitakujibu.
Nimejipanga.
Atapewa namba atakujibu. Labda chochote cha mwisho ambacho unaweza ukashare na mashabiki zako ambao wanakusikiliza sasa hivi hapa.
Ah. Mhm.
Unaweza kuambia kitu gani?
Kitu pekee ambacho naweza nikawaambia mashabiki zangu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii na tusiwe watu wa kukatishana tamaa. Kama mtu anakuwa ameonyesha mwanga kufanya kitu fulani, ana uhitaji wa kufanya kitu fulani, hata kama wewe ulishindwa, usimuoneshe namna yoyote ya kwamba na yeye atashindwa, kwa sababu huwezi jua huyo mtu kichwani kwake au moyoni mwake kawekeza muda kiasi gani au mawazo kiasi gani.
Mhm. Mm.
Tuwe na mtindo wa kupeana moyo kwenye situations zozote, haijalishi kama ni ngumu au ni nyepesi. Tuwe tunasapotiana. Kuna vitu vingine tunavionaga sisi ni vigumu kwa sababu tu tumekosa watu wa kutusupport, wa kutuambia neno unaweza. So kazi tunazozifanya sisi pengine ni ngumu sana kwenye macho yenu au ni kazi za kujizalilisha sana, lakini sisi tumeumbwa ili tuje tufanye hichi kitu ili nyie wakati ambao maisha yanakuwa magumu mkituangalia sisi at least stress zipungue. Kwa tuendelee kusapotiana, hatujajipata kivile ila mtufollow jamani, like, Comment hivyo, comment za matusi tupunguze. Ukimwona mtu amekosea umuelewi, usitukane, mfuate DM, kamtukane DM au mwelekeze, bwana hapo umekosea, mimi nilitamani nifanye kitu fulani. Nafikiri tutafika mbali na Tanzania itakuwa hivyo.
Anasema tunamsikiliza, mwambie tunampenda. Anaitwa Ana Fidel. Sio ni ujumbe wa mwisho kabisa kwenda kwa Nduttu mmoja. Asante kwa kusikiliza Mitikisiko ya Pwani. Mimi naitwa Bishop.